Zipo hadithi nyingi sana ambazo zinaelezea kwamba siku ya Ijumaa malaika huwa wanakaa pale milangoni wanaandika majina ya wanaohudhuria pale Ijumaa. Na ziko hadithi nyingi sana zinazoelezea juu ya malaika baada tu ya kumaliza kuandika, baada tu ya khatibu kupanda katika mimbari, huwa wanaacha kila kitu wanaenda kusikiliza hutuba. Sasa ndugu zangu ambao tupo katika zama za mwisho, nataka tujiulize kitu kimoja. Hawa malaika ambao wanaandika majina na hawa malaika ambao huwa wanaacha kuandika majina wanaingia kusikiliza khatibu atasema nini, mpaka sasa hivi kwa wakati tulionao bado wanaendelea kufanya hicho kitu? Ndio ambacho mimi nawe inabidi tuiulize Qur'an itufafanulie, bado wapo? Kwa sababu Qur'ani haijaacha kitu, kila kitu kipo ndani ya uwazi, inapambanua kila kitu. Kwa ni dhahiri maswali ya kitu chochote ambayo wewe utakuwa nayo, majibu yake yanapatikana ndani ya Qur'an. Tujiulize, hawa malaika bado wapo? Hali kadhalika pia Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anasema kila mwanadamu huwa na kundi la malaika ambalo huwa anatembea nalo linamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Je, hili kundi la malaika bado lipo linalomlinda kwa wakati ambao tuko nao huu wakati ambao Mwenyezi Mungu amewekwa mgongoni? Matendo yanayofanyika duniani, hata ibilisi ukimweka hapo atasema hebu simama niangalie mara ya pili. Yanaendeleaje matendo kwanza? Mpaka ibilisi saizi kakaa pembeni amevua miwani anaangalia kwanza, kahunja na nne. Mnafanyaje hivyo vitu? Anaangalia, maana yeye anajifunza sasa kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika kwa sasa katika dunia. Ndugu zangu, tukiangalia Qur'ani na Sunna vinavyotueleza kwa sasa hivi, vinatufahamisha dhahiri ya kuwa hao malaika ambao huwa wanasimama wanaacha kuandika majina ya watu, wanakwenda katika kusikiliza hotuba. Hichi kipindi ndugu zangu hawapo. Kwa sababu gani? Hotuba hizi ambazo tunazishuhudia katika misikiti, sisi huwa tunasemaga ni zile nanili resa nani, tunasema nini zile, kusikiliza ule waraka na sio hutuba. Kwa sababu hutuba, ndugu zangu, hutuba ilikuwa ni kwa Waislamu siku ya Ijumaa wanaambiwa mchanganuo wa Uislamu, nini kinaendelea duniani kwa wakati huo, nini kinaendelea katika mazingira yao wakati huo, nini wanapaswa kufanya, wamefika wapi, wametoka wapi, wanaenda wapi. Hii ndio ilikuwa hutuba. Kwa hutuba hii hata mtu alikuwa halali, mtu ana chachu ya kusikia kitu gani kinaendelea. Halali. Watu walikuwa wako macho, watu wewe piga mahesabu, maswahaba walikuwa wanahifadhi mpaka Qur'ani kupitia hutuba tu Ijumaa, hutuba mtu anahifadhi Qur'ani. Kwa sababu wanasikiliza kwa umakini mkubwa mtume anasema nini. Palikuwa panakaliwa kitambo kirefu, tukikadiria kwa masaa hata lisali moja linafika, hata mawili matatu. Watu wanapewa ujumbe kulingana na gumzo la siku hiyo. Lakini sisi leo tunapeana waraka tu kila siku yale yale. Leo atazungumzia hichi, kesho kile. Kesho amekaa anamsema shekhe fulani. Haya tufanye tuongee. Wamekaa leo Ijumaa wanamsema shekhe fulani. Hotuba za leo ni zipi shehe wangu? Mambo yanayozungumza mle, sisi tunasema mambo mengi yanayozungumza mle, yani tukiweka katika uzani ni gramu moja. Si kwa dharau, yanayozungumzwa mpaka mtu mwenyewe ambaye anasikiliza. Wewe piga mahesabu, mimi tu ninalala, ninasikiliza, ninapata usingizi nalala. Au malaika shekhe wangu atapata muda gani kuja kusikiliza shekhe fulani anawatukana Waislamu wa kundi fulani, shekhe fulani anamsema shekhe fulani. Huyo malaika gani atakayekaa hapo na kusikiliza hiyo vitu? Mwenyezi Mungu anasema katika sura Hajj ya kwamba, katika sura aya ya 11 katika sura Hajj ya kwamba sisi hatubadilishi yaliyoko ndani ya nafsi ya mwanadamu mpaka yeye mwanadamu abadilishi yaliyoko nafsini mwake. Kwa ni dhahiri ya kwamba sisi wanadamu tutakapobadilika, basi ni dhahiri Mwenyezi Mungu pia naye atabadilisha utaratibu wake wa rahma kwetu. Kwa ni dhahiri kwa kuwa sasa hivi watu wengi tushabadilika, tushakuwa katika maisha tusharejea kwenye maisha ya kijahili. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu pia nao umebadilika.
Kutokana na sisi tushabadilika tayari, tushajibadilisha tayari, tupo katika hali ya kutenda uchafu mwingi kuliko matendo mazuri. Tupo katika hali ya dunia ambayo imejawa na uovu mwingi, uchafu mwingi. Kwa ni dhahiri pia hata malaika ambao walikuwa wanawalinda waja wema waliotangulia, waliokuwa wakiamini, wana imani, walikuwa wakiwalinda kwa amri ya Allah. Leo pia mimi nawe hatuna, kwa sababu matendo yetu tulionayo tunanuka. Malaika gani akulinde wewe shekhe? Utoke nyumbani uende kule uingie kwenye banda la kamari. Malaika gani akulinde wewe? Malaika gani akulinde wewe? Umetoka huko mchana umekula riba, umetoka mchana huko umefanya uchafu hakuna, unafika nyumbani unashika udhu, unalala. Eti hapa nitapata mlinzi mmoja wa kunilinda mpaka asubuhi. Malaika gani? Nani akulinde wewe shekhe? Kwa sisi wenyewe tumebadilika, basi hata utaratibu wa Allah pia ushabadilika. Malaika gani shekhe wangu aandike jina lako la wewe unaenda Ijumaa mpaka Ijumaa msikitini? Malaika gani huyo? Watu wanasema kuchezea karatasi tu. Matumizi mabaya ya karatasi. Wewe Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, malaika gani aandike jina lako? Kuchezea karatasi shehe wangu. Kwa ndugu zangu, sisi tushabadilika na utaratibu wa Mwenyezi Mungu pia umebadilika, na sisi ndio tuliobadilisha. Kwa ndugu zangu, tukae tukijua kabisa haya mambo ambayo tunazungumza huenda kuona ni simple sana, lakini ni mambo ambayo ni mambo yasiyoonekana, mambo ya kiimani. Kwa hivyo wewe ambaye unachukulia poa kuyasikiliza, ukaona kitu kinakuja haraka haraka, mambo magumu sana haya kueleweka. Wale ambao wataelewa, anasema mwanazuoni wetu Sheikh Nazari Imrani Hussein, yule ambaye anaelewa haya mambo kidogo ana kachembe chembe ka imani, ambaye anakaa na kunisikiliza na kuniangalia na kunisikia na kuelewa kile ambacho mimi nakisema, huyu ana chembe chembe ya imani, kwa sababu si rahisi mtu kuyaelewa haya mambo ambayo sisi tunayazungumza, si rahisi. Lakini wewe ambaye unanielewa, yani jijue kabisa una kitu, una kitu ambacho Mungu amekuwekea, unacho. Kwa kuna namna ibidi utumie fursa, usiwe miongoni mwa ambao wamelala. Kwa ndugu zangu, ndio hivyo, nipenda tufahamishane juu ya hili ya kwamba Mwenyezi Mungu ameshabadilisha utaratibu wake mwingi sana kutokana na sisi wenyewe tushabadilika. Sisi wenyewe hatujawa vile ambavyo tulikuwa kipindi tulichopo. Mambo yani yamekuwa vice versa, ukweli uongo, uongo ukweli. Hata Uislamu tukiwa nao tulionao saizi sisi sio Uislamu uliokuwa kwa maswahaba. Swala tunayoswali sisi leo sio swala walioswali maswahaba. Funga tunaofunga sisi leo sio funga waliofunga maswahaba. Tumebadilika kwa katika kila nyanja, na hii kazi imefanywa na Dajjal, kwa sababu miongoni mwa kazi za Dajjal ni uongo. Sasa ili uweze kumjua Dajjal inabidi ujue uongo wake uko wapi, uongo wake ni nini. Ukijua uongo wake ni nini, utagundua namna gani ya kuweza kumwepuka. Tuko hapa ndugu zangu kwa ajili ya kukumbushana mengi zaidi yanakuja inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.